Unaambiwa mimi kitu ambacho nilikuwa nafikiria kumbe sio kabisa. Hapa nishaona huyu mdogo wake na Adrian ni anaweza kuanza kumpenda Sandra hivi karibuni, kwa sababu mke wake Suzy uwaga hata amzingatie hata mara moja. Na hii kauli mama yake na Adrian alishaizungumza kwamba tuwe makini na huyu binti, kuna mawili, ataweza kuvunja ndoa yako au kuvunja ndoa ya watoto wako. Ila huyu mwanaume akaamini kwamba, akasema hapana, huyu binti sio wa ovyo, binti anaonekana ni mstaarabu zaidi, na ni kweli ni mstaarabu. Je, watoto wako watatulia wakimuona huyo Sandra? Tusimsingizie tu binti, ila watoto wako watatulia. Sasa kitu ambacho mimi nilikuwa nafikiria kwa mara ya kwanza baada ya kusikia mzee anamwambia nenda kansubirie Odini nije nikupe majibu yako, nikajua atamuomba mzigo. Kumbe yeye akili yake ilikuwa inawaza mbali zaidi, ili aweze kumchukua ampeleke nyumbani kwake akamfanyie kazi baadhi, kwa sababu anaona pale nyumbani hakuna mtu anayeweza kusaidia nyumbani kumsaidia mke wake, hata kama watoto wake wameoa, ila wake wa watoto wake hawezi kufanya majukumu yote hapo nyumbani kwake. Ila bwana, familia za kitajiri uwaga zinanifurahisha sana kinoma. Sasa leo hii Mr. Tanu anawapigia wafanyakazi wake kwa ajili gani wamekataa kutengeneza mkataba mpya ili aweze kuingia ubia na kampuni ya Mr. Adrian. Oya, mambo ni mengi kweli kweli, unaambiwa Mr. Tanu anawalaumu kweli. Na hapo taarifa inayokuja ni kwamba ni kuweza kutengeneza mkataba feki au mkataba kopi ili waweze kuwapelekea kule waweze kusaini, Mr. Tanu aweze kuingia ubia na hao watu. Hatujui kwamba huu ubia anaingia nao kwa sababu gani na kitu gani ambacho yeye anategemea kutoka kwa kina Adrian. Oya, mpaka wafanyakazi wenyewe wanajiuliza, hivi bosi kuna kitu gani ambacho yeye anakitarajia kukipata kutoka kwenye ile kampuni? Mbona mimi naona ni vitu vya kawaida tu. Oya, sio kawaida. Ukiona bosi anang'ang'ania, kaa ukijua kuna kitu ambacho amekiona hapo mbele. Na kitu ambacho kinamliza Sandra ni kwamba amempeleka baba yake hospitali, na akija kujua kwamba yule aliyomsaidia mpaka aweze kufanya kazi hapo nyumbani kwake ndio mtoto wake ambaye kila siku akikutana ni wanagombana kinoma noma. Je, itakuwaje? Sandra ataacha kazi au ataenda sehemu nyingine au atavumilia hapo hapo nyumbani kwa kina Adrian na vituko vya Adrian? Na uzuri ni kwamba Adrian anamjua na mke wa Adrian Winnie anamjua Sandra. Je, itawezekana Sandra kuendelea kubaki hapo au ndo ile unaambiwa kwamba mimi ni maskini jeuri, yani unakaa ila unaendelea kuwajeulia kindani ndani na vituko vya ndani ndani. Yani ninachokiona mimi kinachokuja kutokea kwamba huyu mdogo wake na Adrian atakuwa yupo karibu sana na Sandra, halafu Winnie pamoja na mume wake watakuwa ni watu wa vituko na vimbwanga kwa ajili ya Sandra aweze kuondoka, na Suzy naye ataweza kuungana pamoja na kina Winnie na huyo mama yake mkwe ili waweze kumkandamiza Sandra aweze kujisikia vibaya. Oya, ni kitu ambacho kinauma kinoma noma. Watu unakuta zaidi ya watano wote wanakufanya wewe uweze kujisikia vibaya, alafu mtu mmoja ndo atakuwa anakutetea, na wakati huo tayari mdogo wake Adrian ataonekana kama ni mtu ambaye amebadilika kitabia. Je, baba yake na Adrian atakubaliana aweze kumwoa Sandra au kuna kitu ambacho hakipo sawa? Na Sandra labda kwenye akili yake anafikiri kwamba mzee amenileta hapa ili niweze kuolewa na watoto wake waweze kuniona, au ni kufanya kazi tu peke yake, kwa sababu sio kwa huo mshangao Sandra aweza kushangaa baada ya kumuona mdogo wake na Adrian. Oya, sio mchezo unaambiwa. Yani Sandra mwenyewe kwanza ni mzuri, mshikaji ndo hivyo, yani unaambiwa sio mchezo kinoma noma unaambiwa. Sasa hapo kitu ambacho mimi nakiona humo ndani, nyumba itakuwa fulani, kila mtu atakuwa anatamani kuwa na Sandra, ila kuna wachache watakuwa wanatamani kumuona Sandra aweze kuendelea kuteseka. Sandra anamwaga mdogo wake na kumwambia kwamba we kaa karibu na simu ya baba, chochote kikiweza kutokea uweze kunijulisha, mimi naenda kufanya kazi. Oya, mambo ni mengi unaambiwa, ila ukiambiwa kuwa uyaone sio magorofa ndugu zangu, uende Kariakoo ukutane na magorofa ndo ujijue kwamba umekuwa. No, unamwona Ana ni mwanafunzi ila ameweza kukua na ameyaona na amejua kwamba da, kweli hichi ninachokifanya it is not true kabisa, yani kwamba huyu Prince mimi hanipendi. Alafu Prince ametumia ujanja, amemnongoneza mpenzi wake na kumwambia yule ni wifi yako, alafu Hilo neno wifi kwa wanawake limekaa kinafiki kweli, yani afu limekaa katikati kwamba huyu hata huyu akimuita wifi anaona ni sawa. Kumbe bwana, unaweza jikuta unamuita mke mwenzako au mke mwenzio wifi, alafu nyinyi amjuani, unaamini yeye ni dada yake. Oya, mambo ni mengi kweli kweli, unaambiwa kwenye haya mapenzi. Ila Ana atakuja kujilaumu na kuja kutia sana kutembea na mtu kama huyo, kwa sababu watu kama hao ni uwaga wanachafuaga, alafu wanakuacha na majonzi, na ndio unajikuta wewe kama wewe mwanaume ukimfuata mwanamke kama huyo ambaye ameshachafuliwa, yupo na majonzi yake, wewe utateseka wewe mpaka cha moto utakiona, unaambiwa sio mchezo. Sasa hapo ndipo ambako mambo yanazidi kuongezeka kuwa matamu kwenye hili movie. Hoya, kitu ambacho nilikuwa nakisubiria ni kuona tu action itakuwaje. Na huku Sandra anazidi kumlaumu sana Adrian, anasema yeye ndo alosababisha na sitakuja kumsamehe kamwe kwenye maisha yangu. Na Adrian naye anasema Sandra ndo amesababisha, sitakuja kumsamehe kamwe kwenye maisha yangu. Kila mtu anamtupia mwenzake mpira. Unaona ubaya unavyokuwa ni ubaya, eh? Yaani usijaribu kutengeneza uzuri kwako kwa kumtumia mwenzako ubaya au kwa kufanya chochote kibaya ili mwenzako aweze kuonekana ana chochote wala ana maana yoyote kwenye haya maisha, unakuwa haipendezi hata mara moja. Basi hapo Sandra yeye anamlaumu sana Adrian kwa sababu amefukuzwa kazi. Angekuwa hajafukuzwa kazi angeweza kulipa bili. Je, Sandra utaweza kulipa bili milioni 3,500,000? Hauwezi. Kwa hiyo inabidi tu uendelee kufanya kazi, halafu hapo huyo babake na Adrian akusaidie. Na Adrian akikukuta nyumbani kwao, oya, wewe utaenjoy maisha, utayaona matamu sana. Wewe watu sasa wanasema bia tamu, wewe maisha utayaona matamu sana. Wewe ngoja uone, unaambiwa sio mchezo. Adrian natamani aweze kukukuta muda wowote, ukiachana na huyo kiche, ukiachana na huyo kivuruge ambaye anawavuruga kweli familia yake mpaka inachanganyikiwa, hawaelewi kwamba hivi huyu ni mtoto wetu au tumebambikizwa. Ni mtoto wenu, ila tabia ni nyinyi wenyewe mmeweza kuzikuza, na ndio maana mpaka leo yupo hivyo. Ni mtoto wa kiume ila na mambo mengi. Suzi anakuja kubishana na Sandra hivi karibuni, watakuwa wanamgombania huyo mwanaume, kitu ambacho mimi nakuja kukiona na ndo ambacho nakisema hapa sasa. Naweza kuwaambia kwamba kitendo cha kuweza kusubscribe kwa wingi, kulike, kucomment pamoja na kushare, utakuwa ni tayari ushajiunga nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na unakuwa mwenye familia moja kwa moja, yani unajiunga na sisi familia yetu ya Mr. Chambua TV, na mimi ndo Mr. Chambua. So hivyo ndio unakuwa tayari ushajiunga na sisi, basi subscribe kwa wingi, like, comment na kushare, utakuwa umetisha kinoma noma. Na sign out ni kwambia kwamba binadamu uwaga wanabadilika.